Ni asubuhi kiasi, hapa ni Avic Town, sehemu ambapo wachezaji wa Young Africans huweka makazi yao, hupumzika hapa na kujiandaa na shughuli zote za michuano ya kitaifa na ya kimataifa. Mimi Alwatan Abdulaziz nimeamka mapema kwa ajili ya kukujuza na kukusimulia masimulizi mazuri kabisa ya wachezaji, namna ambavyo wanatoka katika vyumba vyao mpaka kwenda katika uwanja wa mazoezi. Lakini kama haitoshi, wanajiandaa vipi wao kuelekea michuano hii ya kimataifa? Je, maandalizi yao yakoje? Wananyoa tayari, wamekwisha nyoa kina Kibwana Shomari na kina Dickson Job. Vipi? Wameshanunua viatu kwa ajili ya mechi mpya ama wanachezea vile vile? Lakini je, wamepiga simu za kuaga? Wamemuaga nani wao? Karibu kuanzia sasa mpaka tamati. Karibu Yanga TV. Kamanda, kamanda.
Nawa kama
Kamanda vipi? Asubuhi sana, alfajiri, tunaenda mazoezini.
najua tena kwenye majukumu tena bwana.
Unaendeleaje? Upo na Chief Kingalu?
Popoa
Chief Kingalu.
niko na mwanangu hapo.
Bwana, ndo tunaelekea uwanjani.
Na mazoezi.
Sawa. Sasa mimi nataka niwaulize ndugu zangu. Michuano ya kimataifa kama hivi yanavyoandaliwa, ndo mazoezi ya mwisho kabisa mnaenda, huwa mnakuwa mnajiandaaje nyinyi wenyewe maandalizi yenu?
Na kikubwa tunakuwa tuna focus na kikubwa tunakuwa tuna focus kwa kile ambacho tunaenda kukipata katika eneo la mazoezi ambayo walimu wetu wanakuwa wanatuelekeza. Kwa hiyo kikubwa ni kuzingatia yale maelekezo ili kwenda kufanya vizuri katika michezo ambayo inafuata, kwa sababu tunaamini kwamba kuna vitu wao wameviona kwa wapinzani wetu, kwa hiyo wanaweza kutupa sisi katika eneo la mazoezi na sisi kwenda kulifanyia kazi katika mechi ili kuweza kupata matokeo mazuri.
Bwana Kibwana, vipi? Unacheka nini?
Amna
Bwana amefunga bwana, anakusumbua.
msumbufu.
Akifunga na kimataifa sijui itakuwaje.
Takuwa silali mimi.
Bwana, maandalizi yenu yakoje? Unajua watu wananyoa kwenye mechi, yani mechi kama hizi za kimataifa. Umeshanyoa tayari ndio imeisha hapo ama unaenda kunyoa Tunisia?
Tenda kwenye Tunisia.
Ah, kumbe wenyeji kule.
Mimi mwenyeji.
Ana mbwembwe sana.
Mimi sinajua.
Sasa kwanza wewe ukitaka ujue tu asikudanganye, muulize kinyozi wake nani.
Kinyozi wako nani?
Nani? Kinyozi wangu.
Ongea ukweli.
Roja.
Roja anakunywa kule. Tunisia wewe anakunywa.
Huyo wa Tanzania, Tunisia kule kuna kinyozi wangu anaitwa Wills.
Ongea ukweli.
Ana kinyozi wake anaitwa Wilson.
Wills, yupo kule anakujaga ananyoa fresh.
Ala.
Vipi viatu? Viatu, kuna viatu vipya mmenunua? Au viatu vipya?
Lazima ujali kazi yako.
Lazima kazi yako ijali na kitu ambacho unakifanyia kazi lazima kiwe bora.
Lazima kiwe quality.
Kibwana, una viatu vingapi
Mimi na viatu pea 5
za mpira? Yaani viatu hivyo vya mechi tu au vya mazoezi?
vya mpira, vya mazoezi pea 2 na vya mechi pea 3.
Kamanda,
Kama ndugu yangu hapa hivyo hivyo.
pea 5.
Pea tano.
Sasa umeniambia mechi za kimataifa huwa mnaongea, mnaandaa maandalizi yenu kutokana na programu ya mwalimu. Experience ya michezo hii ya kimataifa tayari tumeanza kuipata na tumeanza kushinda mpaka ugenini. Morali zenu nyinyi zikoje?
Sisi kama wachezaji morali ziko juu, kwani tunaamini tuna timu bora. Kwa hiyo tunachokitegemea kwamba tunaweza kufanya vizuri sehemu yoyote. Kwa hiyo
Kamanda, nimekuona umewahi kutoka, wewe umewahi kufungua mlango kuliko Kibwana.
Sasa unajua najali time, mimi najali time.
Wewe ndo unawahi kutoka?
Unajua sasa mimi mtu ambaye nimezaliwa mjini, mtu
Sasa muulize kamwamsha nani? Nimemwamsha mimi hapa naongea. Sasa nimekuamsha mimi.
Kila siku Kibwana anasema yeye ndo kamwamsha mtu, yeye ndo anaamsha mtu.
mimi ndo nimemwamsha.
Nimemwamsha huyo hapa anakuja kuongea ongea.
Mimi ndo nimemwamsha. Wewe umekuja basi umekuta kalala huko.
Wewe wapi bwana?
Kamanda,
Wewe anakuja huyu mimi ninamsikia.
Mimi muda ule nilikuwa nishaamka.
Mimi nimekwambia atangulia, nenda kavae.
Mimi nilikuwa nishaamka muda ule.
Acha mambo yako una mbwembwe ndugu yangu.
Nakwambia twende una
ukiamka tu Kibwana unafanya nini?
Mimi cha kwanza kwanza kumuomba Mwenyezi Mungu.
Cha kwanza.
Cha pili naenda kujisafisha mwili wangu.
Kamanda hapo.
Na mimi mwenyewe cha kwanza kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Ya, unajua usiku na mambo mengi. Kwa hiyo namshukuru na pia namuomba kuianza vyema siku mpya katika majukumu yangu, kwa sababu kazi zetu nazo hizi bwana kidogo zina changamoto, unaweza kushangaa nenda mazoezini na nini. Kuna mambo ya hapa na pale, kupata ni ajali uwanjani, unajua maumivu.
Sawa, niambieni simu mnazopiga wakati mnasafiri. Mnampigia nani, mnamuaga nani? Kwa mfano simu ya mwisho kabisa.
Family,
Ya, najua familia itakuwepo, lakini kuna ile simu ya mwisho kabisa.
baba, mama, kuwajulia hali familia, mtoto.
Toto.
Mpaka sasa hivi mmeshaga, tunakwenda Tunisia. Mmeshamuaga mtu yote?
Bado tunaenda mazoezi. Huwezi kujua kinachotokea katika mazoezi. Kwa hiyo lazima tuende tukamalizie mazoezi.
Ukiona umemshukuru Mwenyezi Mungu umetoka salama, basi unaiaga familia kwa sababu ya kusafiri.
Simu nyingi sana leo zitapigwa ikiwemo akichana baba na mama.
Familia, Tuna watoto.
mtoto. Mtoto.
Unajua watoto wote ni watoto. Mnapata watoto utotoni.
Kabisa.
Ndio maana mnatuchanganya.
Ndio muda uje ubabuliwe na mpira.
Oh, unataka kupata watoto uzeni hata kumkimbiza baadaye akikusumbua unapata shida.
Unapata tabu, lazima
Au kuku yule pale tunakimbizana mawe. Wewe kamata huyo.
Sasa hivi una nguvu, lazima upate mtoto. Sio utakuja kupata uzeni mwishoni hata mtoto kumkimbiza kuku umsaidie uwezi.
Sawa, tusimame kidogo dakika moja. Kitu gani huwezi kusahau kama unaenda mazoezini? Yaani hutaki kusahau kabisa, bora usahau vyote kuliko hivi.
Viatu.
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 Sasa wewe utacheza
Utacheza nenda kucheza peku.
Kitu gani ambacho unaweza ukaacha? Yaani usicheze na kitu kwa mazoezi, usifanye hicho kitu.
Nisifanye kitu ni kwamba
Si kiatu ndio muhimu. Kuna vingine unaweza ukaacha. Sasa katika vile ambavyo vilibaki cha kuacha ni nini?
Cha kuacha hapo. Halo, kwa
Umeona wewe ulivyotoka hivi. Una ndala, una soksi, una bukta, una jezi ya juu na viatu vyako. Na kama kamanda ilivyokuwa. Kama kibu, sio kamanda huyo.
Au sio kamanda.
Haizi akawa kamanda.
Chifu bana, unanifananisha kamanda na chifu bana.
Huyu Mluguru mshamba bado eh.
Ehe.
Kwa hapo nilipovaa mimi labda ndala. Ndala mimi naweza nikaacha nikavaa viatu huko huko.
Wewe
Mimi pia. Ila siwezi kuacha.
Mwaka ndala zako sizielewi.
Ndala zenyewe za kwangu hizo.
Za kwake wapi?
Umempa kumbe.
Kachanda, fitna na mazengo huyu.
Ana mambo mengi. Sawa. Eh bwana, mazoezi mema ndugu zangu. Mungu awajalie. Vipi?
Nakabali.
Oe, subiri kwanza, subiri. Hapa pasimama. Kwa nini hujavaa viatu vya njumu wewe? Umevaa viatu vya kawaida kwenda mazoezini eh?
Pale wako.
Hizi zina tofauti gani na njumu? Si hazina tu meno.
Sasa bado sijaruhusiwa kuvaa njumu.
Zitafanya uteleze. Ah, wewe bado uko injury.
Ah, so injury
Mambo gani haya? Comment est-ce que vous allez? Ça va très bien. Comment allez-vous? Safi.
Bwana mimi nakijua Kifaransa.
Habari za asubuhi.
Ah! Kiswahili unajua? Kiswahili unajua?
Ananifundisha.
Nani anakufundisha?
Bryson.
Ah, Bryson teacher.
Fresh. Fresh teacher Bryson.
Atajua baada ya miezi mingapi?
Miezi miwili tu.
Miezi miwili anajua Kiswahili.
Miezi miwili.
Miezi miwili ndo nini?
Kujua.
Wa, Kifaransa wewe unajua kumbe nkana?
Eh, bonjour.
Ah, bonjour, comment ça va?
Ça va bien.
Comment allez-vous?
Yeah. Merci. Shida ni ulimi.
Shida ni ulimi, ila unaelewa.
Ulimi.
Wananchi!